Mi naitwa Doreen Mrema, Mrs. Mrema, ambapo baada ya harusi yetu kama mlivyoiona, sasa baada ya yale mavurugu yote, mavurugu mechi mengi yaliyoendelea, basi tukaamua kuja kwenye vivutio vya wanyama kutembelea ili kufanya honeymoon yetu huku mbugani kama sehemu ya mapumziko yetu. Lakini nimefurahia sana mazingira hasa ya hapa Tarangire. Hapa Tarangire mimi sikuwahi kutembelea Tarangire kama leo, nilikuwa napita pita tu, lakini leo nimetembelea vizuri na nimefaidi. Tumefaidi sana leo. Na at least katika siku zote za furaha tangu kipindi chote cha harusi, leo ninaona kama nimepata furaha zaidi. Ratiba ya tour yetu ni siku 5 ya honeymoon. Kwa hiyo tumeanzia Tarangire asubuhi, tulifika mapema, tukapokelewa, tumeenda, tumeona wanyama, tumeona vitu mbalimbali, vivutio mbalimbali, tumeona mto Tarangire. Kwa mara ya kwanza nimeona tembo 17 kwa pamoja na wahesabu kwa karibu tembo 17. And tumeona pia swala wale, tumeona twiga, tumeona wale pundamilia, tumeona mbuni, makundi ya mbuni. Kwa hiyo tumeenjoy, tumefurahia, lakini pia kikubwa zaidi pia tumeona hoteli zao. Yeah? Tumeona hoteli zao ni nzuri sana. Tumekula pia vyakula vyao, wana menu nzuri. Tumeenjoy sana. Kwa hiyo tukitoka Tarangire tutakwenda Manyara ambapo ndio day 2 itaanzia pale. Leo tutalala Manyara and tutaendelea pale. Tukitoka Manyara tutaenda Ngorongoro and then tutaenda Serengeti, Seronera, nadhani hivyo. Lakini kiukweli tumefurahi sana, na nilipokuwa namuona Mama Samia ana siku ile alifanya Royal Tour, nilikuwa excited kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wakina mama wanaopenda wamama. Kwa hiyo tukaona tulipomwona mama amekuja kwenye Royal Tour, lakini tukawa tunasema hivi, kwa nini sisi hatujawahi kwenda mpaka mama ametoka huko amekuja kutuonyesha mfano? Basi sasa sisi tutaamka. Ndio maana unaona hata wanawake wengine hapo wa mkoa wa Kilimanjaro wametusindikiza, ni mwamko wa ile safari ya mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na alituambia tupende vya kwetu. Kwa hiyo tumeanza kupenda vya kwetu. Lakini hii sitakiacha hapa, tutaenda kuwa mabalozi wazuri. Mimi kama Mama Mrema nitakuwa sasa balozi mzuri wa kueneza masuala ya utalii. Yaani najitolea kabisa kwamba nitakwenda kuwa balozi mzuri, na bahati nzuri tumekuja na wanawake wenzangu, tuko zaidi ya wanawake 20 wa mkoa wa Kilimanjaro, Super Women wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tumepanga kabisa kwamba sisi tukawa mabalozi wazuri wa kueneza na wa kuelezea habari za vivutio vyetu na uasili wetu wa Tanzania. Kwa hiyo nimefaidika na nitakwenda kufaidisha watu wengine.
Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi Ignas Gara ambaye pia ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa Tarangire. Tunashukuru leo kupokea ujio wa Mzee Mrema pamoja na mke wake pamoja na familia yake. Hii ni honeymoon ya mwaka. Nimeambiwa na ndugu na jamaa kwamba hakuna honeymoon nyingine zaidi ya hii. Hii ni honeymoon ya mwaka. Naamini amefurahi kuwepo hapa Tarangire na naamini pia ametekeleza wito wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ule wa Royal Tour. Kwa hiyo hii ni Mrema Tour, ameijibu hiyo, naye ni kitu kizuri sana. Naamini Mrema ana wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya jamii. Naamini wengi wanafuatilia hata sasa hivi. Nimefurahishwa na neno lake moja kwamba hatukujua twende wapi, lakini mimi ninawakaribisha kwamba twende Tarangire. Na yeye amesema kwamba nilikuwa sijui kwamba niende wapi.
Kwa hiyo kuja Tarangire kwa Mrema haikuwa bahati mbaya. Kitu ambacho tumekijifunza ni kwamba honeymoon huwa haishi katika maisha. Honeymoon huwa inaanzaga, hakuna mwisho wa honeymoon. Tunaamini kwamba kila siku ni siku ya honeymoon, hasa kwa wanafamilia na wanandoa. Kwa hiyo nawakaribisha watu wengine ambao watapata fursa ya kupata honeymoon. Hifadhi yangu ya Tarangire ni hifadhi nzuri kwa ajili ya honeymoon, ni hifadhi nzuri kwa ajili ya kupiga picha, ni hifadhi ambayo ina vivutio vingi sana. Wanandoa ni sehemu moja ya kutulia, sehemu moja ya kupumzika. Naamini neno Tarangire inafanana fanana na sehemu ya kupumzika hasa kwa wanandoa.